Vos FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajabu Mauridi Stima, shekhe wa wilaya ya Sumbawanga. Leo hii tupo katika shughuli ya maazimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Waislamu tuna kaida na kanuni kila mwaka kuazimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa hivi tuko mwaka 1446 Hijiria. Huu ni mwaka wa Kiislamu. Na sisi hapa Sumbawanga tumekuwa na kaida na kanuni kila mwaka kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, na tunakuwa na kauli mbiu maalum. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunaeleza kwamba malezi bora ya Kiislamu ni kinga dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Malezi bora ya Kiislamu bimaana kijana mtoto akilelewa katika malezi yaliyo bora ya Kiislamu, basi itakuwa ni kinga kwake kutokana na mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu, kama tunavyoona sasa hivi mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Tunaona namna watoto wanavyofanyiwa ukatili. Tunaona namna ambavyo wenzetu ambao wenye ulemavu wa ngozi hasa albino wanavyofanyiwa ukatili. Na ndiyo maana tunasema malezi bora ya Kiislamu ni kinga dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Kijana akilelewa katika malezi yaliyo bora ya dini hatoingia kwenye mmomonyoko wa maadili. Hivyo ndugu zangu, tunatoa wito hususan wazazi, hebu tuwalee watoto wetu katika malezi ya Kiislamu ambayo ameagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa maneno ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na hata Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Imamu Ali Idi Baruti, kwanza kuishi kwa amani na salama, na tuupokee mwaka huu wa Kiislamu katika sura ya kudumisha amani, hasa tunapoelekea katika chaguzi za mitaa. Tunalani na kupinga vitendo ambavyo vinaashiria mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, hakika hasa katika suala la mauaji ya watoto, kutokujali haki za watoto. Uislamu umejali sana haki za mtoto. Wewe binadamu, tukiwa tunapokea mwaka mpya wa Kiislamu, hakikisha mwaka huu ni mwaka wa amani, mwaka wa kulinda haki za binadamu wenzako. Uislamu unatuhimiza wazazi tuwalinde watoto wetu. Hakuna mzazi unachokimiliki zaidi cha thamani kuliko mtoto wako. Mlinde.
Mimi kwa majina naitwa Furaha Bakari. Kwa kweli katika vitendo hivi vinaoendelea katika nchi yetu ni vitendo vinavyosikitisha, ni vitendo ambavyo vinahuzunisha katika jamii. Niiombe jamii tukae katika maadili ya dini, kila mmoja asimame katika imani yake katika kulitetea hili. Tuwe katika maombi ya pamoja kuwaombea watoto wetu.
Vos FM.